Faida ya muunganiko wa wazazi na Mungu kwa mtoto au watoto. Faida ya muunganiko wa wazazi na Mungu kwa mtoto au watoto. Sema faida ya muunganiko. Sema faida ya muunganiko wa wazazi na Mungu kwa mtoto au kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kuna faida kubwa sana kwa uzao wetu, kwa watoto wetu, kwa familia zetu, wazazi tutakapounganika na Mungu. Yaani baba na mama wanapomtumikia Mungu, kuna faida kubwa inayoenda kwa watoto. Kuna faida kubwa ambayo siwezi kuielezea nikamaliza, lakini Roho atanitumia kwa sehemu na ninaamini utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona neno faida, basi ujue kuna hasara pia. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu wazazi wanapomtumikia Mungu wanapokea maagizo kwa ajili ya familia zao. Yaani baba na mama wanapomtumikia Mungu kwenye madhabahu, wanapokuwa pamoja, wanapomcha Mungu, wanapoendelea na ibada, familia hiyo haiwezi kudhurika. Kwa sababu gani? Mungu hupitisha maagizo kwa wazazi kwa ajili ya watoto. Na ifahamike tu, mtoto yoyote ili awe salama lazima kuwe na muunganiko wa sauti ya Mungu kati ya baba na mama waliomzaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu hashughulikii watoto wote. Mungu ana kawaida ya kushughulikia watoto alioletewa. Utanielewa hapo? Mungu hashughulikii watoto wote. Mungu ana kawaida ya kushughulikia watoto anaoletewa. Kwa nini? Kwa sababu mama anapokuwa mjamzito, neema ya Mungu inakuwa kubwa sana ya kumlinda mtoto ndani ya tumbo. Mtoto anapozaliwa inatakiwa sasa ule ulinzi uambatane na baba pamoja na mama. Na ndio maana kuna baadhi ya wazazi ambao baada ya kujifungua walifunga watoto wao ilizi. Wengine baada ya kujifungua watoto wao walichanjwa chale. Wengine baada ya kujifungua walipeleka watoto wao kwa bibi au kwa babu, na Mungu akanyamaza, hakuongea chochote. Kwa hiyo Mungu hashughulikii kila mtoto. Ijapokuwa kuna neno linasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, nitakufundisha maana hilo andiko. Mungu hushughulikia familia anazoletewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye amri 10 inasema mheshimu baba na mama, siku zako zipate kuwa nyingi na zenye heri duniani, si ndivyo? Basi uwe na uhakika kama baba na mama wanaweza kumbariki mtoto ni pale wanapokaa sawa na Mungu, na mama na baba wanaweza kuwa lango la kupitisha laana kwa mtoto ni pale ambapo hawajakaa sawa na nani? Na Mungu. Kwa Mungu hashughulikii familia zote. Mungu anashughulikia familia anazoletewa. Nasema mchungaji, mbona sijakuelewa? Okay? Tusome neno la Mungu. Marko 10:13 mpaka 14. Mungu hushughulikia familia anazoletewa. Ashughulikii kila familia. Ndio maana kuna familia zinaabudu miungu. Kuna familia ziko kwenye madhabahu za ukoo. Kuna familia wakizaliwa lazima kuwe na maagano ya giza. Na Mungu amenyamaza ili hali aliumba mtoto akiwa tumboni. Haleluya. Anasemaje? Marko 10:13 mpaka 14. Uharibifu ulishatendeka. Kosa liko wapi? Inawezekana wazazi hawakupeleka watoto mbele za nani? Za Mungu ili waguse. Hawakuwa katika ufalme wa Mungu. Hii neema ikashuke kwenye familia yako kwa jina la Yesu. Hii neema ikashuke kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Leo kuna kauli ya kwamba huwezi kumpata binti aliyejitunza akaolewa. Kanisa hili niombe Mungu na niseme tena, wanangu wote walio hapa hao wadogo, hamtaharibiwa. Bwana atawatunza, Bwana atawalinda. Popote mashetani watawawinda, hamtaharibiwa usichana na vijana hawataharibiwa. Roho ya uzinzi na uasherati haitatawala wana wa hii madhabahu. Na ndio maana tunapanda sadaka. Ni heshima kwa mzazi unapoona binti yako ameolewa na amejitunza. Juzi nimeenda nyumba moja, baba mmoja nimekuta anaaga mtoto wake. Anasema mtoto ameolewa, amekuwa msichana na nina uhakika. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mtu anayeshinda ndani, alikuwa hana marafiki. Zamani walikuwa wanakagua kwanza, si ndivyo?
Leo angekagua hapa, yamkini nani angeolewa? Mlize jirani, ungeolewa? Si walikuwa wanaweka shuka hapo wanakagua kwanza katika mila zao, si ndivyo? Muulize jirani, ungeolewa? Kwa neema ya Mungu na pendo la Kristo tunarudishwa kuwa namna vile ambavyo shetani alituharibu. Tumerudi tena. Ndio maana umeitwa mama. Watoto wako wasipite kwenye hiyo hali. Ni maombi yangu nyumba zenu zikatawaliwe na wingu la Mungu. Vijana wasiharibu familia zenu, wasiharibu familia zetu.
Amina.
Wale wanaorushaga mawe juu ya bati ili binti yako atoke, wakirusha mawe wakutaje mama yuko kwenye maombi, binti anasema ushindwe pepo, jamaa ataondoka yeye mwenyewe. Mungu aachilie hiyo neema kwenye nyumba zenu. Hawatatoka wala hawatalala nje wala hawatawasumbua. Leo ninapanda mbegu kwa ajili ya watoto, maana hao watoto ndio wachungaji wa kesho, ndio mitume wa kesho, ndio watasimama hapa tunapochoka. Shetani hataharibu uzao wako, shetani hataharibu. Hata kama una mtoto alikataliwa na baba, leo tunamuunganisha na Yesu. Yesu amekuwa baba yake, atamlinda na atamtunza. Hata kama una watoto ambao mama hakuwalea, Yesu ni mzazi, atawatunza watoto wetu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Mimi huwa nawaambia wanangu, siku moja nimekaa nao nawaambia, mnafahamu nini maana ya uzinzi? Akanipiga jicho alafu akaangalia chini. Wajamaa wana akili hao. Akaniangalia, nini baba? Nikasema uzinzi, mnafahamu nini juu ya uzinzi? Uzinzi. Nikasema msinidanganye, hapa tumekaa like a friend. Nataka tujenge. Mnafahamu nini maana uzinzi? Jamaa mmoja akasema naona ni mwanamke na mwanaume wakilala pamoja. Aha. Kwa hiyo nikasema kwa hiyo mimi nikilala hapa nimevaa nguo na mwanamke akilala huku tumezini. Napeleleza. Akasema hapana, wakilala wakiwa hivi hivi. Wewe unasema hao watoto wadogo hawajui na hujawakabidhi mbele za Mungu. Ngoja nikwambie, mtoto akianza kujengwa katika mabaya anayashika kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu ubongo wake hauna mambo mengi. Kwa lazima ujifunze kuwajenga watoto katika mambo mema. Siku moja nimebeba mwanangu wa kike huyu Neema, nikawa naomba kwa ajili yake na faraja. Nasema hivi, mwanangu, kwa imani anasikia, hakuna mtu ataharibu usichana wako. Wewe na dada yako, hakuna mtu ataharibu usichana wenu. Nikaanza kuombea majamaa wa kiume, hakuna mtu ataharibu uvulana wenu. Maana kuna mabinti wameandaliwa kuwa lango. Hata huyu jamaa hapa anashuti, kuna mabinti wanaweza wakaandaliwa wakaanza kumsifia wakamharibu. Kwa nikaanza kuomba, nikamwambia Mungu, ninaomba neema yako iwafunike. Pindi watakapokengeuka, umeme usiwake, ni neno la Baba. Na watoto wenu umeme usiwake, ni neno la mzazi. Mpaka wakae kwenye njia tu, mpaka wakae kwenye njia. Hakuna atakayeweza kuleta uharibifu. Nyumba zenu sio lango la uharibifu. Wakaleta matokeo, Jesus.
Amen.
Kuna mzazi hujanielewa. Shetani akitaka kumgusa mzazi, anajua akigusa mali, mali zinatafutwa. Akigusa vitu vingine vinatafutwa. Hivi vyote ni ziada. Ngoja nikwambie, kila unapozaa mtoto, mwanaume unapompa mke wako mimba, mwanamke anapozaa, ninyi mnaishiwa nguvu. Maanake mtoto ni nguvu zinazotoka kwa wazazi.
Amina.
Sijui kama unaelewa. Mtoto ni nguvu zinazotoka wapi? Kwa wazazi. Kwa shetani akitaka kupiga nguvu zako, anapiga mtoto. Ndio maana watu wengi waliolazwa hospitali na watoto wanauza viwanja, wanauza vitu vingine ili watoto wapokee uzima. Kwa nini? Kwa sababu watoto hao ni nguvu zao. Shetani asipige nguvu zenu kwa jina la Yesu. Nyie mnapochoka, watoto wenu wawe nguvu zenu. Asipige nguvu zenu watoto.
Amen.
Ah, Jesus.
Amina.
Hujaelewa. Watoto hawa tutawakuta TRA. Natamani tukiingia TRA kule tukute wananchi wamekaa pale wasema, "Mchungaji una shida gani?" Tukiingia TANESCO tukute watoto wetu. Tukiingia huko bungeni wawepo. Eneo lolote la serikali watoto wetu watakuwepo. Na moja kati ya makanisa yatakayotoa marais, PCC itatoa marais.
Amen. Amina.
Sio tu Roma na Jerusalem. PCC itatoa marais. Yaani serikali inataka haitaki, kwa uwezo ambao Bwana ataujenga juu ya watoto wetu, watainuka, watakaa bungeni.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Pokea hiyo neema kama mzazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo neema kama mzazi kwa jina la Yesu. Tumeleta watoto wetu mbele za Bwana. Oh, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Na ndio maana ukijiangalia wewe, maisha unayoishi ni tofauti na vile ulivyo ndani yako. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mahali uliposhindwa Mtoto wako akaweze.
Amina.
Haleluya. Na kuna wale ambao baada ya wanawake kujifungua walileta zawadi, walileta vitu, lakini walichukua nyota za watoto.
Amina.
Leo tutakuwa na maombi hapa. Kila nyota iliyochukuliwa watarudisha by force, by power. Watoto wetu watakuwa na vipawa vyao, watakuwa na heshima zao.
Amen.
Hakuna biashara itakayoingiza faida kupitia mtoto wako. Nakataa kwenye hii madhabahu.
Amina.
Hakuna.
Amen.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Si mko hapa, watoto wengine mmewapeleka kwa bibi wamelala, kwa shangazi likizo, kwa mjomba. Mnajua yanayofanyika? Eh? Wewe unafikiri ni nani anataka kuona wewe mtoto wako anafanya vizuri? Nani? Ulinzi wa mtoto, Mungu, baba na mama. Biblia inasema wazazi ni miungu wa pili, wana mamlaka. Kama unaweza kulaani mtoto wako akalaanika, leo kinywa chako kitabariki na watabarikiwa kwa jina la Yesu. Kama kuna laana inaweza kulaani, leo tutabariki watoto wetu. Mwambie jirani yako, watoto wangu wanabarikiwa leo, hawatakuwa na usumbufu. Mwambie kwa imani, watoto wangu wanabarikiwa leo kupitia kinywa changu. Haleluya. Sema fire. Sema fire. Sema fire.
Fire.
Na kitu pekee ambacho nikawa nakiona wakati naandaa hili somo, mzazi furaha yake ni kuona mtoto anafanya vizuri. Ndio furaha ya mzazi. Mzazi mnyime kila kitu, lakini matumaini yake akiona watoto wanafanya vizuri, mzazi anashiba hata kama hajala. Mzazi anafurahi hata kama hajachekeshwa. Mzazi anakuwa na amani hata kama hana fedha, akiona watoto wanafanya vizuri. Unaletewa matokeo ya mtoto ni wa kwanza darasani, unapata amani. Una matumaini kwamba nguvu nilizoweka hapa kesho zitarudisha matokeo. Unapata matokeo ya mtoto mtaani kwamba hachangamani na makundi ya wavuta bangi, ni mtu wa ibadani, akitoka ibadani nyumbani anajisomea. Mzazi anapata furaha, mzazi anapata amani. Kati ya wazazi wengi waliokufa kwa presha, hawajafa kwa sababu ya madeni, wamekufa kwa sababu ya usumbufu wa watoto. Jicho la mzazi liko kwa mtoto 100% kuliko eneo lingine lolote. Haleluya. Nimewambia hata wachawi wakitaka kumharibu mzazi wanapiga watoto. Na ndio maana leo kuna wanandoa wako mahakamani wanahukumiana kesi na kuandikiana talaka. Wao wanadhani labda ni kwa makosa ya mama au ya baba. Ngoja niwaambie, kila anapozaliwa mtoto mwenye nguvu, shetani huleta nguvu ya uharibifu kwenye familia. Sijui kama umeelewa. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kuprove jambo hili, angalia watoto wengi wale wakubwa waliofanikiwa, waulize, atakwambia nililelewa na baba, mama hakuwepo, au nililelewa na mama, baba hakuwepo. Si ndivyo? Haleluya. Angalia watu wakubwa wote waliofanikiwa, watoto ambao ni magenius. Ukiona mtoto amelelewa na baba na mama, ni mmoja mmoja sana. Asilimia kubwa alilelewa na baba, mama alikimbia au baba alitelekeza familia. Kwa nini? Kwa sababu shetani ile kanuni aliyoitumia kwa Yesu kutaka kumwangamiza Yesu, Mungu akamwambia Yesu, kimbilia Misri, Herode anataka kumwangamiza mtoto. Wakakimbia baba na mama kwa ajili ya ulinzi wa mtoto. Leo kuna wazazi anakimbia mmoja na kuacha mtoto kwa mzazi mmoja. Isiwe kwenye kanisa hili kwa jina la Yesu. Wazazi mkasameane kila makosa, mkaachiliane kila makosa, msikae na vinyongo. Jueni kinachowindwa ni haya mashujaa. Mtoto hawezi kuwa salama akiwa na nguzo moja, otherwise ni kwa neema sana ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya watoto uwe na matumaini na nguvu ya kumshinda shetani. Wewe si ni mzazi? Mgeukie mwambie, kwa ajili ya watoto uwe na matumaini na nguvu ya kumshinda shetani. Haleluya. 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 Sema power. Sema fire. Haya, soma waraka wa 3 wa Yohana 1 mstari wa 4. Nataka nikuonyeshe furaha ya mzazi. Furaha sio biashara kwenda kuwa vizuri. Watoto kufanya vizuri. Mzazi anajisikia amani. Mzazi anajisikia furaha. Hata kama anakaa kwenye nyumba ya nyasi, hata kama anakula maharage, hata kama anakula mchicha, watoto wakiwa wanafanya vizuri, ana uhakika kesho inakuja nyama, kesho nitanunuliwa magari, kesho nitajengewa nyumba. Kwa shetani akitaka kupiga mafanikio ya mzazi, anapiga uzao, anapiga watoto. Na ubaya hao wanaofanya vitu hivyo wako kwenye familia, Wengine mnakula nao, walikuja kuwaona pindi mmejifungua, wakakamatwe kwa jina la Yesu Kristo. Hawataweza familia zenu, hawataharibu furaha za wazazi. Mungu awape hiyo neema. Mungu alinde uzao wenu, Mungu alinde nguvu zenu. Anasemaje Yohana 3? Waraka wa 3 wa Yohana 1 mstari wa 4 anasemaje?
Neno la Bwana linasema furaha iliyo kuu.
Sina furaha iliyo kuu. Hebu sema sina furaha iliyo kuu.
Sina furaha iliyo kuu.
Sema sina furaha iliyo kuu.
Sina furaha iliyo kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli.
Ehe. Kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Haleluya. Angalia maneno haya ya mzazi, sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Na neno liko wazi. Yesu anasema mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Manake mzazi hana furaha inayozidi ambapo anapoona watoto wake wanamwendea Yesu ambaye ni njia ya kweli na uzima. Hiyo ndio furaha ya mzazi. Watoto wenu watatumika kwenye madhabahu, watoto wenu watamtumikia Bwana, hakuna kitakachowazuia. Ziwe ni roho za ulevi zinapigwa kwa jina la Yesu, ziwe ni roho za uzinzi, ziwe ni roho za bangi na namna yoyote, hakuna furaha iliyo kuu ya mzazi kuliko hii. Una furaha nyingine? Una furaha nyingine? Ukiwa na fedha ukasikia mtoto wako jambazi, utafurahi. Ukiwa na fedha ukasikia mtoto wako malaya, utafurahi. Ukiwa na fedha ukasikia mtoto ni kahaba, utafurahi. Siku zote aibu ya mtoto ni aibu ya mzazi. Hawatakuwa watoto wenu aibu yenu. Watoto wakawape heshima kwa jina la Yesu. Kila madhabahu zitaharibiwa, watoto wakawaheshimishe.
Amen. Amina.
Kama nyie hamkuheshimika, hawa watoto tumewakabidhi kwa Bwana, watawaheshimisha.
Amina.
Sina furaha iliyo kuu. Hata mimi mchungaji hapa, furaha yangu kuu ni kuona. Unajisikiaje umelala hivi? Alafu nasikia labda Kevi ameamka saa 8 usiku. Riko rabababa, hende reko rabas. Nafunika wazazi kwa damu ya Yesu. Oh rabasata. Hata mimi na mamake tutaongeza kukumbatiana kwamba tuko salama kwa sababu mtoto wetu yuko anatuombea. Hatuna furaha kama hii.
Amen.
Oh Yesu, usitupe fedha kama watoto wetu wataharibiwa. Afadhali tukose fedha lakini watoto wetu wasiharibiwe, wawe furaha yetu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa damu ya Yesu.
Amen.
Hautalia machozi kwa ajili ya mtoto wako. Wachawi ambao wanapandikiza hao mapango wakalie wao kwa jina la Yesu. Awe ni bibi yako atapigwa, awe ni shangazi atapigwa, awe ni mjomba atapigwa.
Amina. Amen.
Yoyote anayegusa watoto wako amegusa furaha yako.
Amen.
Atakayegusa furaha yako hawezi kuwa salama kwa jina la Yesu.
Amen.
Wataharibiwa kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu. Pokea hiyo neema. Watoto watawaletea furaha, watoto watawaletea furaha kwa tabia zao.
Amina. Amina.
Sina furaha iliyo kuu. Ili neno nilipolisikia nikasema, da, Mungu, hata kama nitakuwa na fedha ya kula, ya kuamka na kuvaa, sina magari, sina majumba, ninaomba wanangu waende katika kweli. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Nafikiri hii ni hitaji la kila mzazi kwenye ulimwengu huu. Mzazi mnyime vitu vyote, lakini akisikia watoto wake. Mi babangu mzazi, mi mama alifariki mwaka 96. Nilipoanza kazi ya Bwana, kabla sijaanza nilikuwa naimba Bongo Flava. Baba alilia sana machozi. Alipiga magoti, aliomba sana. Alienda Lutheran akasema, mwanangu ameingia Freemason, nahitaji maombi. Aliendelea kuniombea, aliendelea kuniombea. Baada ya Mungu kunikamata, nikaachana na Bongo Flava. Na nafikiri mara ya mwisho kabisa nimefanya nyimbo na msanii mkubwa. Kumbuka nilishatoka kwenye muziki kabisa, nafanya show mpaka Msumbiji na safiri. Nafanya show nalipwa fedha nyingi, 2006 nalipwa 700,000 kwa ajili ya show. Nimeitwa kufanya show ya Miss Mwanza, Mwanza. Nimeingia pale nimefanya show, nikapiga asubuhi nimeondoka. Niko busy kweli kweli na wasanii wakubwa. Mara ya mwisho nimefanya nyimbo na Linux. Tena peleka hii nyimbo. Hii mdogo wangu unaenda. Kumbe asijue na yeye mzee wa kanisa ndiye anaenda kuja kwa hapa. Nafanya mipango ya kupeleka ile nyimbo ili ianze kufanya vizuri. Kumbuka kwenye redio zote wananifahamu. Kwa hiyo kulikuwa hakuna ugumu. Wanataka kuona naleta nyimbo mpya. Mungu akanipiga stop. Nilipookoka nikaanza kumtumikia Mungu.
Sijawahi kuona mapenzi ya baba, ndio nikaanza kuyaona baada ya kuokoka. Baba siku moja ameniambia twende benki nisindikize. Nimeenda benki nakuta amefungua akaunti mpya, ameandika jina langu mimi. Nilitamani kulia machozi. Baba anaanza kuniambia mambo ya kufuatilia sijui mashamba na vitu vingine. Ananiita anasema kuna vitu navifuatilia mwanangu. Siku moja akaniambia, sasa mwanangu sikiliza. Hata kama leo nakufa, nakufa katika amani, kwa sababu kazi Mungu aliyotaka niione nimeiona kwako. Haleluya. Kazi ambayo Mungu anataka niione nimeiona kwako. Kwa akasema huu ni mfano wa Daudi na Suleiman. Hata leo Mungu akinichukua nitaenda kumwambia mama yako kwamba mtoto wetu yupo anafanya kazi shambani mwa Bwana. Nikajua kumbe hii ni furaha kuu ya baba. Nikaanza kwenda kwa baba, ninapanda sadaka, napiga magoti, baba ninaomba uniombee. Ngoja nikwambie, fanya hicho kitu kitakusaidia. Kama hata kuna mzazi mmoja wa kike au wa kiume, hata kama mwingine alitangulia mbele za haki, nenda na shilingi 10,000, nenda na shilingi 20,000, piga magoti. Neno la mzazi likiambatana na baraka ni matokeo yako mazuri kesho. Nenda kwa mzazi, mwambie piga magoti, tangu nimeokoka na mshukuru Mungu naendelea vizuri, lakini nahitaji neno lako. Isaka aliwaambia watoto wake, tafuteni chakula nile ili niwabariki. Inawezekana hujaenda kwa mzazi. Nimeenda mara ngapi kwa baba, ameniombea, nikaanza kuziona nguvu zisizokuwa za kawaida. Lakini baba nikatambua kabisa ya kwamba kidonda ndani ya moyo wake kimepona. Pamoja na umaarufu niliokuwa nao, sikumpa furaha baba. Pamoja na namna nasikia nyimbo redioni, sikumpa furaha baba. Lakini baada ya wokovu baba akapokea furaha iliyo kuu. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Hata kama watoto wako watafanikiwa katika njia za giza, Bwana akawavute, awalete huku, wasababishe furaha katika maisha ya wazazi wao. Hiyo ni neema.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama wewe ni mzazi unatamani kuona mtoto yupo katika njia nzuri, ndio furaha inapatikana moyoni mwako. Oh, watoto wako wakakusababishia furaha. Fukuzwa kazi mwanangu, achwa, kataliwa, watoto wakiwa njia nzuri, una matumaini. Endelea kumwambia Mungu asante kwa ajili ya watoto, maana hawa ndio wananipa furaha iliyo kuu. Fedha sio kitu zaidi ya mtoto, mali sio kitu zaidi ya mtoto. Watoto wenu mliowazaa shetani hata watumia. Ninakataa kwenye hii madhabahu, hata kama wako shuleni hawataunganishwa na madhabahu za uzinzi, hata kama wako eneo lingine lolote hawataunganishwa kwa jina la Yesu. Hii neema ikaungane na watoto wenu wote, hii neema ikawakamate, hii neema ikajue ya kwamba hao watoto wametolewa sadaka kwenye madhabahu. Hakuna mtoto atakayeharibika.
Amina.
Kaulize wazazi ambao wanalea watoto wao waliozalia nyumbani, ni maumivu. Kaulize wazazi ambao wana watoto wanavuta bangi huko nje na mapombe, ni maumivu. Wengine wanaenda kuokota watoto wao kwenye mitaro. Mtoto amelewa, ajielewa, anajikojolea miaka 30. Sio kwenu tu, hii ni Mbeya na Uyole, Mbeya na Tanzania nzima. Hii neema ikashuke, kila mzazi akafurahi kwa ajili ya watoto. Natangaza kwenye hii madhabahu, hiyo ni mamlaka. Shetani lazima aachie uzao wetu, maana shetani hakuumba hata nywele ya mtoto wako. Hakuna alichoumba. Ni hila za shetani kutaka kuharibu wazazi wafe na presha, wazazi wagombane, wazazi waachane. Mahakama zote zinazoandika hati mwaka huu ninaomba zikafutwe, na mahakimu watakuwa mawakili na kuambia wazazi, sameaneni, watoto wenu watafurahi, mtayaona matokeo. Oh, tunaunganisha madhabahu hii na mahakama zote, Mungu akaamue katika haki, warudi nyumbani wakakae, warudi wakapatane. Wanangu, msiachane, msiachane. Wavumilie tu jamaa, hata kama anarudi amelewa analala na viatu. Mvumilie. Unajua kuna wazazi wanakunywa pombe ni kwa sababu ya maumivu ya watoto. Unajua kuna wazazi leo hii wanatumia madawa ya kulevya kwa sababu ya maumivu ya watoto. Nilimuona jamaa mmoja yuko Kenya, mke wake akirudi nyumbani anakafungua katoto, baadaye kalizoea, kanapoona bodaboda inalia rrrr, kanajua baba anatafuta hela, ndio kamekuwa kwenye maisha hayo. Walipoenda kummoja akasema, da, mke alinikimbia mapema sana, nimelea mtoto katika shida, kila ninapopeleka abiria amekaa kwenye tumbo, amempakata mtoto. Mimi nakwambia watoto wa namna hiyo kesho wanakuwaga wakubwa kuliko unavyodhani. Hata hao watoto wanaotupwa wanakuwaga wakubwa kuliko unavyodhani. Mwanangu, msitoe mimba wala msiharibu uzao. Furahieni uumbaji wa Mungu. Hao watoto ni nguvu zenu, watawasaidia.
Sema hapa, sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kama kumwona mtoto wangu anakwenda katika kweli. Wewe unakuwa na mtoto mwongo, unakuwa na mtoto asiyefaa, unakuwa na mtoto msumbufu, ameharibiwa na mashetani, utapata amani? Kuna wazazi hata akisikia huko mwizi mwizi, anajua ni mwanangu huyu, anatoka kuangalia, sio wa kwangu. Unakuta sio wa kwako. Watoto wenu ninawabariki, watoto wetu na wakwangu kwa ujumla, Mungu anawabariki kwenye hii madhabahu. Kadri wanavyokuwa wakasababisha furaha kwenye mioyo yenu, kwa kadri wanavyokuwa wakasababisha furaha. Na kama kuna watoto ambao wamekengeuka, ninawarudisha kwa jina la Yesu. Ambao wamepotea njia na unatukanwa kwa ajili ya hao watoto, ninawarudisha kwa jina la Yesu. Hili neno halina umbali ulimwengu wa roho, likakusanya watoto wako wakatengwa na kila uharibifu katika jina la Yesu. Unajisikiaje kuona mtoto wako anasimama kwa watu anahubiri? Unajisikiaje? Mimi alikuja juzi tu baba mkwe hapa, alikaa pale. Tumeingia ofisini akasema, unajua huku ndani mpaka nashangaa. Nikasema nini? Mwanangu anasimama madhabahuni, mama mchungaji. Anasema nimepata nguvu isivyo kawaida. Nikamwambia mzee, sisi ni nguvu zenu. Endeleeni kutuombea na kututunza. Baba kama alinunua basikeli, mimi nitampelekea gari. Baba kama alipanga, mimi nitaunua uwanja na nitajenga. Baba kama alivaa mitumba, mimi nitanunua suti. Mama kama alivaa mitumba, mimi nitanunua wax. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Ukafanyike kuwa nguvu kwenye familia yako, wazazi wako wakakufurahie. Anza kuwa karibu na mzazi. Funulia hili neno mzazi, mwambie mimi ni furaha yako. Mama, unakula nini? Nenda na mama yako kwenye kitimoto, nenda kaa kula naye, nenda naye kwenye hoteli kubwa kula naye, nenda na baba kula naye, ndio furaha yao. Kuna wazazi wengine hapa wamegombana sana, lakini ugomvi wao uliishia chumbani. Walijitunza, wakasema watoto wasione uharibifu. Wao usione baba na mama wako pamoja. Wakati mwingine walivumilia kwa sababu wewe ni nguvu yao ya baadaye. Hebu kaonesheni matokeo. Kaonesheni matokeo. Kaonesheni matokeo. Sababisheni furaha kwa wazazi wenu. Kama wazazi bado wapo. Mimi wanasema natamani mama angekuwepo. Angekuwa anavaa wax mpaka miguuni. Yaani ningeshona hata viatu vya wax atembeage navyo. Haleluya. Lakini kuna watoto ambao baba zao wapo, mama zao wapo. Yaani hata ule ugali waliolishwa, hata ile gharama waliogharamiwa. Unakaa tu na kina Sofia Universal, mpe kuku, mpe chips, mpe nyama, mpe unataka kumpe master. Mtamastika. Kwa kweli watamastika kabisa. Wazazi, mimi wakati mwingine nakaa na babangu mzee Njonjo, naagiza kilo moja ya kitimoto na ndizi. Tunakaa na mpo na maji makubwa, alafu tunaongea, tunakula. Tunakula. Tukimaliza anasema mwanangu, Mungu akubariki. Najua hizi baraka ni za kwenu. Warudieni wazazi wenu mkafanyike kuwa furaha. Tena wengine wamepata bahati hapa, watoto wao wako humu na wazazi wako humu. Hili neno linawahusu hawa wakina Mama Black, wakina Eliza hao, wakina Lichi hawa, wakina Kingi hao, wakina Maria, wakina Kevi, linawahusu. Sisi nyie ndio furaha yetu ya kesho. Wakati mwingine tunakaa tu tunaweka nne hivi. Anakuja mtoto anasema mama, sikukuu hii. Kuna 200,000 hapa ya nguo kwanza, alafu 300,000 hii mwaka huu nataka twende Matema Beach, ukakuone Matema angalau atokepo auti mzazi. Lakini wewe mama yako akipiga simu au babako unashtuka, hey, Jova, Jova tata, kuna nini? Kwema. Kweli? Mwambie jirani kweli. Mwambie kweli. Cheka mwenyewe. Alafu sema sasa nabadilika. Biblia inasemaje? Vile mnavyotaka kutendewa ninyi mwanze kwanza kufanyaje? Tenda. Kama nyinyi majamaa mna bahati hapa, mama yupo pale yenyewe. Siku mnaenda tu kwa mama pale, kwani tukispendi 200,000 na mama kuna shida gani? Mbona kuna wanawake wamekula fedha zetu na wengine waliacha kaswende na vitu vizima pale. Umeachana naye unaanza kwenda kwa Boni, unaanza kupima damu, anasema una UTI na kaswende. Ah, ila yule mwanamke yule 200,000 imeisha. Si ujinga huu? Pumbavu kabisa. Nenda kwa mama yako, nenda kwa baba yako. Hiyo 200,000 hata kama umechukua mchango, mwambie mama, usipike kesho. Nataka tutoke out. Ale kuku, ale vizuri vizuri. Wamekulia mikate ya kikinga wazazi wetu. Hawajui hata sausage, hawazijui. Haleluya.
Kama hao kina Pendo Watukuyu, wa mama anakula mbalaga, akichanganya sana na utumbo, kama anakaa karibu na machinjioni. Wanyakyusa Watukuyu wanafahamu akina Gwamaka. Sasa siku moja anamwambia, unampeleka hata hapo Mdope hapo. Akiingia anasema hey, njoo watatu, anamwambia mama tulia, tuko mjini. Alafu akiingia akikaa, unamwambia yule waiter, hebu naomba chips kavu, naambia mama tulia. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andaa wazazi wako, watengeneze, kwa sababu walikuzaa, waliishiwa nguvu. Manesi walisema push, push, damu zikatoka, mtoto akatokea, mama akaishiwa nguvu. Kama alikuwa ana kidogo pako hivi, hapa hivi, anaongezeka wa pili hapa hivi, anaongezeka wa tatu hapa hivi, baadaye mama hafai hata sidiria. Si mnaonaga wa bibi anaweza kaoga tu hivi, hana habari. Aliyefanya hayo yote ni mtoto, amemaliza nguvu. Sasa mrudie bibi, mrudie mama yako, mwambie mama, najua umewekeza sana kwetu, walikukataa, walikusema vibaya, wengine mama zenu walinenewa laana kwa ajili yenu. Rudi na mazawadi, mwite mama yako. Kama yuko kijijini, nitie mjini, kama ni baba, waitie mjini. Wewe utaziona baraka za Mungu isivyo kawaida. Usisahau wamama hawa walikuwa hata wavai sidiria, anaweza akavaa t-shirt tu. Hapa ulipoanza kusema nge nge, anatoa la kushoto, nge, anatoa la kulia, tayari mama anazidi kwenda age hapo, umri unaenda kasi. Na baba hujakaa vizuri, ameleta wa pili tena. Wababa wengine wako vizuri hapa, hujakaa vizuri, watatu, mara wanne, mara watano, mara wa sita. Mmoja mjinga mmoja akamwambia mume wake, kwani hata nikikuacha saa hizi utaenda wapi? Nikasema wewe ningemuona ningemchapa vibao kabisa. Mbavu kabisa. Wewe umemkuta binti wa watu mdogo, alafu anaongea sasa, utaenda wapi wewe sasa? Nikasema huyu ana muulize jirani, unamjali mzazi wako? Unajua kwamba wewe ni nguvu zake? Unajua kwamba wewe ni furaha yake? Unajua kwamba mama yako na baba yako hawana furaha iliyo kuu kuliko wewe? Kumbe tunapotembea wewe linga, jua mimi ni furaha ya wazazi wangu. Jitunze ukijua mimi ni furaha ya wazazi wangu. Usifanye uzinzi ukijua mimi ni furaha ya wazazi wangu. Ukijua mimi ni furaha ya wazazi wangu. Oh, mabinti hata wangeniwinda mchungaji hawatanipata. Mimi ni furaha ya baba. Kwa hiyo ninajitunza ili baba aendelee kufurahi. Maana baba akifurahi, Mungu anafurahi. Mungu akifurahi, nitabarikiwa.
Amina.
Asante Yesu kwa ufunuo. Kumbe hata yetu mabinti zangu mlio hapa, Mungu amekuumba vizuri, una shape. Sio ndio ushinde kwenye vipicha hivi, waanze kukuona wapi kwenye mitaa. Tembea kwa kulinga. Mimi ni furaha ya wazazi wangu. Kijana akisema ps, ps, unaambia mimi sio ps, ps, mimi ni furaha ya wazazi
Wangu.
Alafu naenda kimadoido binti mashallah. Haleluya. Haleluya. Vijana, hata angetokea binti anakuhitaji ya kuharibu, mlingie, mwambie mimi ni furaha ya wazazi wangu. Sitamani kuliona chozi la mzazi wangu. Nikiharibika mimi, mzazi ameharibika. Biblia ina kila kitu. Neno la Mungu hili lina kila kitu. Nakupa huo ufunuo, ukiudaka huo ufunuo, ukajua wewe ni furaha ya wazazi, nakwambia hivi, mwili wako hautachafuliwa. Unaona, mimi nikiwa furaha ya wazazi vizuri, nakuja kuwa furaha ya mke wangu, kwa sababu hakuna mtu atanipata kiwepesi. Hapa nilipo nimewindwa na mpaka namba 1, sio 6 tu wala 8, mpaka 1. Lakini naangaliaga, angalia neno hili. Kaka yangu aliniambia, niliyemfuata, akasema, dogo, unajua kwamba ukija kufanya ujinga utamuua baba. Angalia neno hilo, ndio kaka nimemfuata. Huu ni ulinzi nilikuwa nawekewa. Akaniambia ukija kufanya ujinga, sasa hizi tunakutazama wewe, maana ndio furaha ya familia. Akasema ukija kufanya ujinga utamuua baba. Jitunze mdogo wangu. Nikasema, alipokata simu nilitamani kulia. Nikamwambia Mungu, ninaomba unitunze. Kumbe ni furaha kwa wazazi mpaka kwa kaka zangu. Na ndio maana hata wewe baada ya kuokoka ndugu zako walisema hongera, kwa sababu furaha imeingia kwenye familia. Lakini sio unakuwa waruwaru, 6 wazazi wako macho. Mtu akifia guest namba 9 wanasema labda ni wa kwetu. Wanaanza kwenda kuangalia kama ni yeye. Hapana. Wawe na uhakika watakukuta ibadani. Na alimpenda Yesu Kristo akiwa na miaka 12 akaanza kushinda kanisani. Malezi mazuri hayo. Anafundisha miaka 12. Watoto wenu, watoto wetu wapokee hiyo neema. Wapokee hiyo neema kwa jina la Yesu. Alafu wazazi walipokuja wakasema mbona tumekutafuta sana? Akasema kwani hamjui ya kuwa imenipasa kuwemo nyumbani mwa baba yangu? Hao watoto, wewe sio baba, wewe sio mama. Yesu ndio namba moja. Mkabidhi, wewe ni ziada. Mkabidhi Baba aliye juu mbinguni, watoto wako hawatapotea. Oh, Yesu akasema imenipasa kuwa nyumbani baba yangu. Alilala nje, msisahau, lakini alilala akiwa sehemu salama. Lakini usipokabidhi watoto kwa Yesu, akilala nje. Na nimuonea binti mmoja huruma kabla sijaokoka. Jamaa zangu alikuwa anaweza akaenda mmoja akamwambia bwana sasa nakupenda, akamnunulia vinywaji. Alafu kumbe kwenye chumba anacholala wametangulia 6. Kwa yule binti akiingia mle wanalala naye 6 na yule 7. Ukipiga kelele anasema uliingiaje huko? Nani atakusaidia? Umekula hela zetu. Ajala hela, amekunywa bia 2000. Unafikiri mzazi anapenda hichi kitendo? Hakuna mzazi anapenda. Mimi naomba sana kwa ajili ya wanangu. Na hivi na ziara sasa hivi kama huyu jamaa mkubwa mkubwa huyu, nataka nianze kumpeleka hospitali kule, maombi, neno na maarifa. Nampeleka kule kwa wagonjwa wale ambao wamelazwa, wale ambao tayari wana magonjwa kwa sababu ya utukutu, nampeleka kule. Naenda tu kutalii naye, ni maarifa nayo. Alafu namwambia usiponisikiliza baba yako, unaona? Biblia inasema wenye dhambi wakikushawishi mwanangu usikubali. Watoto wenu wasishawishiwe. Shetani ni mshawishi, hana cha kuwapa. Hana cha kuwapa. Ndio maana Yesu kuna sehemu moja aliwaambia wanawake mabinti wa Yerusalemu, akasema msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto. Si mnaangalia hata ile movie mnasikia hilo neno. Kwa nini alisema jililieni na watoto wenu? Kwa sababu alijua yeye ni furaha iliyo kuu, lakini kuna furaha ambayo iko nyuma yako ambayo ni mtoto wako. Shetani anaiwinda ili kukumaliza wewe usifanye ibada. Haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Leo tutapiga kila madhabahu ya giza iliyokamata watoto wetu, iliyopandikiza mapandi. Oh Jesus. Sema fire. Sema power. Sema watoto wangu ni furaha yangu.
Watoto wangu ni furaha yangu, ni furaha yangu.
Ni furaha yangu. Anza kuwafurahia watoto wako.
Amina.
Wakabidhi mbele za Mungu. Wanangu, mimi nitakuwa nimemaliza somo.
Amen.
Mungu wangu awabariki sana.
Amina.
Anza kuwafurahia watoto wako.
Amina.
Na watoto wako ukikaa nao, nakwambia hivi, kawafungulie hilo neno Yohana, waraka wa 3 wa Yohana 1 mstari wa 4. Uwe na kawaida ya kuwafungulia. Alafu mnajua kwamba nyie ni furaha yangu, kaa nao. Alafu unawaambia mtakuwa furaha yangu kwa njia ipi? Mkifanya uzinzi, mkifanya ukahaba, mkiabudu waganga, mkijiunga na madhabahu za giza, mtaniumiza. Sina furaha kuliko nyie. Hata kama ningekaa kwenye nyumba ya nyasi, hata kama tungekula mchicha, hata kama tunakuwa hatujiwezi katika maisha, mnasoma shule hizi za kawaida, ninyi ni furaha yangu. Pigie Yesu makofi. Asante Mungu. Saa 6:40 tuna muda mzuri. Dakika 20 tunapiga fire. Na tunamwambia Mungu, wanangu watakuwa furaha yangu. Haya maombi mchukue kabisa, msiache kuyashuti. Watoto wangu watakuwa furaha yangu.
Yangu.
Haya maombi ni kumbukumbu. Mtaingia kwenye akaunti yetu ya YouTube huko, download maombi haya, download ibada hii. Alafu ukikaa na watoto wako nyumbani, iplay kwenye TV. Msiweke tu mahubiri mengine hata ya kwetu ya weekend. Play na watoto wako. Leo tunayapandisha hewani leo. Kesho asubuhi mnayakuta. Ya download alafu kaa na watoto wako. Mnamfahamu huyu? Watakwambia huyu ni mchungaji wetu. Haya, sikilizeni hili neno.
Amina.
Alafu baadaye unawaambia, hey, mnajua kwamba nyie ni furaha yangu? Wanasema baba tunajua. Unaambia msidanganyike wanangu. Haleluya. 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 Watoto na wazazi wamelala, hawana ufunuo wa maombi. Nikisema rusha moto, Mungu akikupa neema hata kijijini kwenu, taja moto uende, rusha moto kila eneo. Sema Bwana Yesu, ninainua mkono wangu, ishara ya moto ulao. Ninainua mkono wangu, ishara ya moto ulao. Kuna mwanamke wakati tunaomba, nimeona umeishiwa nguvu kwenye magoti. Hii ni ishara ulikuwa unatakiwa uzike mtoto. Ulikuwa unatakiwa uzike mtoto. Na Sikia hiyo ishara wakati tunaomba, magoti yanaishiwa nguvu. Hii ni ishara ya uzao wako kwenda chini, ni ishara ya uzao wako kumezwa. Inua mkono, Mungu atakukamata, Mungu atakusaidia tunapoomba mahali hapa. Nimeona magoti yanaishiwa nguvu. Sema Bwana Yesu, ninainua mkono wangu, ishara ya moto nao, ya moto nao, ya moto nao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila moto wa kishetani waliotawala watoto wangu, ninaachia kila mauti iliyotumwa kwenye uzao wangu ninaharibiwa. Sema mkono huu, mkono huu unabeba moto, unabeba moto. Sema ninarusha, ninarusha moto kwenye hizo madhabahu za uharibifu. Haya, rusha moto kwa userious, rusha moto, shakatakata karibos orabarabas endelekotaka endelekotaka. Utaishiwa magoti, ukiishiwa nguvu, Bwana anakuhudumia. Rusha moto, rusha moto, shabababa, rusha moto, rusha moto, rusha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto, fire, shika, rusha moto, rusha moto kwa jina la Yesu, rusha moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, rusha moto, rusha moto, mlete hapa, rusha moto, shekete kete, oh raba raba, endeleko raba, endeleko esharaba, endeleko raba, rusha moto kwa jina la Yesu, rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hiyo mwenye sumu, rusha moto kwa watoto wako, umevamiwa, rusha moto, shema, endelea boss, rusha moto, spray, bash, five, five, rusha moto, five, four, five, four, five, four, five, four, ona masaka, oh, leta hapa, rusha moto katika jina la Yesu, rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto, fire, rusha moto, fire, power, rusha moto, fresh, fresh, rusha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rusha moto, rusha moto, fire, rusha moto kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Leo kila madhabahu itaachia watoto wenu, itaachia watoto wenu leo. Rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto katika jina la Yesu. Leo wanaharibiwa, leo wanaharibiwa, leo wanaharibiwa, leo wanaharibiwa, wachawi wote leo wanaharibiwa, leo wanaharibiwa, leo wanaharibiwa. Shika, shika, fire, fire. Kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Mlete, mlete hapa. Oh, rama, rama, endeleko rama, eshelele, oh, rama, sata. Wewe shetani, nakukemea katika jina la Yesu, nakupiga kwa moto nao, pokea moto, pokea moto. Naomba maiki hapa. Nisikilize, sikiliza, naomba maiki hapa. Wewe kwa jina la Yesu,
Unanitania? Nimekwambia niache. Nimekwambia niache. Huyu mimi
sema fire, sema fire, sema fire, sema wachawi wapigwe, sema moto, sema moto, sema moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto, Fresh, fire kete, kwa damu ya Yesu Kristo, chomoka haraka. Fresh, Kalamos, pap, fresh, karibu mama, fresh, nagusa hiyo tumbo, flash, flash, mikono juu.
niache.
Msogeze madhabahu, habari yake itaisha. Pandisha. Jesus. Nisikilize mtu wa Mungu. Bado nimeona mtu anaishiwa nguvu kwenye magoti. Windwa. Huyo. Mchukue mtoto huyo. Wewe aleka karibu na baba Eliza. Nimeona mauti muda mrefu ya mtoto huyo. Leta. Yule karibu na baba Eliza pale. Muone mambo hayo ya ajabu. Nilikuwa na winda natafuta. Msogeze hapa, msogeze. Nilikuwa natafuta, na nilikuwa naona mwanamke anazika mtoto. Anadondosha kutoka kwenye magoti yake. Wewe ndugu yake wa karibu, ninakuamuru mamlaka ya Yesu Kristo, utazika mtoto wewe, utazika wewe, utazika mtoto.
Unanijua mimi. Unanijua vizuri. Unanijua.
Sema fire, sema fire. Amuru, nuru na kuhesabia mpaka 7. Ewe joka unayemeza watoto, ulishindwa kumharibu akiwa na mimba ya miezi 4, ninakuamuru Moja kwa jina la Yesu, mbili kwa jina la Yesu.
Wewe. Wewe. Wewe.
Kila neno utahukumiwa kwa neno lako katika jina la Yesu. Utahukumiwa kwa neno lako. Ninakuamuru, unampenda, unahukumiwa kwa neno lako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nampenda. Nampenda jamani. Nampenda. Ananisaidia sana. Ananisaidia sana.
Na kutangazia ulimwengu wa roho, huna muda mrefu utashika mtoto na wewe hutaishi.
Namtaka yeye.
Sema Bwana Yesu. Mwekee mic huyo, kuna kitu kinatokea.
Jamani, nimekula na huyu dada jamani. Nimekula. Tafanyaje sasa? Nafanyaje? Namtaka yeye.
Unaona haya mambo eh?
Namtaka yeye. Kama mambo ni matamu.
Unaweza kuishi na watoto na usiwe nao. Kuna watu wanaingiza faida kupitia watoto wetu.
Namtaka yeye. Namtaka huyu mtoto jamani. Namtaka.
Maneno haya yanakurudia wewe. Unakufa wewe. Wewe mwenyewe. Hiyo sadaka unayotaka kutoa kuzimu, utaenda wewe na uzao wako. Utaenda wewe na uzao wako. Utaenda wewe na uzao wako. Niko hapa, Mungu amenisimamisha kama wakili na Mungu hajawahi kushindwa. Utaenda wewe na uzao wako. Tunawaleta waguse, tunawaleta waguse katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu wa neema, asante Mungu wa rehema, asante Jehova Shama, asante El Shaddai, asante kwa watoto uliotupa, asante Yesu Kristo. Watoto wetu ni furaha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shetani huna mamlaka juu ya watoto wetu, hao ni furaha yetu, hawataharibiwa katika jina la Yesu. Tutafurahi siku zote, wataifanya kazi yako, hawataibiwa na wingu la mashetani katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu kwa neema yako, tunakushukuru. Muongezee Yesu makofi mengi.